Ni siku ya Ijumaa ambapo ninaamini ya kwamba ni siku ambayo itanena mema juu yako. Ni siku ambayo itakuwa ni ya baraka. Wakati ambapo unajiandaa kutoka, amini kwamba utatoka na Mwenyezi Mungu na utarudi naye. Amini kwamba unatoka, unaenda kufungua hiyo biashara yako, unaenda katika shughuli hili na lile. Ninajua hata na wengine, yani wanatoka, unaenda katika mambo ya makesi kotini, wapi wapi. Unatoka unaenda katika ile ofisi, unatoka unaenda kusimamia wale watu, unatoka unaingia katika shamba lako. Amini kwamba kila kitu ambacho unatoka kwa sasa ili ukaweze kukifanya kitakuwa ni cha baraka. Wale wote ambao utaweza na kupatana nao wataweza na kunena baraka, hawataweza na kukuharibia siku. Ule ujumbe ambao utakuwa unapokea hata kama ni kupitia kwa simu, utakuwa ni wa baraka, utakuwa yani ni wa mema tu, sio mambo mabaya kila wakati. Amini hayo na utaweza na kuyaona. Nasi hapa kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kazi yetu hapa ni kukuombea. Kazi yetu hapa yani ni ku make sure kuna mtazamaji wetu huwa yani ameamini sana ataweza na kuombewa na watumishi kupitia kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Kwa hivyo sisi huwa tunawaombea tu, tunakuombea, maana umekuwa ni mfuasi wa baraka. Basi kwa asubuhi ya leo tutaendelea na kufundishwa neno la Mwenyezi Mungu na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani, ili akaweze kuendelea na kutuinua kiroho kupitia hilo neno. Wacha nimkaribishe na ako hapa tayari ili akaweze na kufanya hayo ili tukaweze na kubarikiwa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, ni siku ingine ambayo Mungu ametujalia. Wapendwa ambao Mungu ametujalia kuona siku hii, na hata wapendwa wetu Waislamu wanapoelekea katika msikiti kusali, hivyo tunaungana na wao kuwatakia siku njema ya kumwabudu Bwana. Karibu katika neno la Bwana siku hii ya leo katika kitabu hicho cha Isaya kifungu cha 38 mstari wa kwanza kufika wa 3. Neno la Bwana linasema, siku hizo Hezekia aliungua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika ukweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Acheni tukapate kuomba ni kwa ajili ya neno la Bwana. Baba wetu na Mungu wetu, asante ni kwa ajili ya neno lako takatifu. Mungu wetu wa mbinguni, tufunze kupitia kwa neno lako, tukakue na tukapate nguvu katika maisha haya ya kuendelea. Zungumza nasi, maana tuko tayari kupokea kutoka kwako. Bariki mtazamaji, Mungu wetu wa mbinguni, na kupitia kwa neno lako Mungu wetu wa mbinguni, wale wamengojeka wakapone, wale wako na tatizo tofauti kupitia kwa neno lako wakapokee. Mungu wetu wa mbinguni, suluhu katika jina la Yesu. Zungumza nasi, maana tunatazamia kutoka kwako. Wacha neno lako Bwana likanguze maisha yetu. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Mungu mahali tumesoma, neno la Mungu linatufunza Mungu anayeona machozi ya mwenye haki.
Mungu ni mwaminifu kwetu, na Mungu aliyetuumba anajua yote na anayafahamu yote tunayoyapitia. Hivyo Mungu anaona machozi yetu na anaona matatizo yetu. Hivyo mpendwa mtazamaji, ukiwa mahali popote ulipo, neno la Mungu linatukumbusha anayaona machozi yetu na ako tayari kutuhudumia kwa njia zake, ako tayari kutupanguza machozi yetu. Biblia inatupa mfano wa mtumishi wa Mungu Ezekieli aliyekuwa mgonjwa na aliyekuwa katika hatari ya ugonjwa. Wewe ulioko mahali pale, labda umepitia mengi, umepitia ugonjwa ambao hakika hujui utaelekea wapi. Uko na changamoto za familia, hujui utaelekea wapi. Ezekieli katika Biblia anaelezwa ya kwamba alikuwa ameungua, na taarifa ikaja ya kusema ya kwamba kabla hajakufa atengeneze mambo yake, kwa sababu atapona bali atakufa. Labda kunazo taarifa umepokea, labda kunazo taarifa umezisikia ya kwamba wewe hautaishi, wewe hautakaa milele, ama wewe hautakaa maisha haya. Labda wewe uko katika hali ya kusema maisha haya ni kama imefika mwisho. Mtumishi wa Mungu Hezekia alipokea taarifa ya kwamba yeye atakufa bali hataishi. Na aliposikia hii taarifa, hiyo ndiyo changamoto iko na wengi. Hapo ndipo kuna changamoto za watumishi wa Mungu. Hapo ndipo kuna changamoto za Wakristo wengi. Hezekia aliposikia ya kwamba atapona, atakufa, jambo muhimu ambalo Hezekia alifanya, alingeukia Mungu aishie. Bwana Yesu asifiwe. Alingeuka ukutani na akaomba Bwana, na akaomba huyu Mungu ambaye anawapa watu uhai. Alingeukia Bwana na kumwambia mema yote ambayo ameyafanya. Ndio maana nasema, mpendwa mtazamaji, changamoto za maisha ziko pale. Wewe unapopokea hizo taarifa ambazo zinakufanya wewe usilale, unapokea taarifa ambazo zinakuvunja moyo, unapokea taarifa hata wewe mwenyewe unakosa kulala, unangeuka wapi? Sababu changamoto ambazo Hezekia alipata, changamoto za kwamba atakufa, alingeukia ukutani na kumuita Bwana. Wewe unapopokea hizo taarifa unamgeukia nani? Wengi wanageukia majirani. Unasema huyu ni rafiki yangu, nimpendaye, nitamwambia tatizo langu na hakika atanipa suluhu. Wengi wamepotezwa na rafiki zao, wengi wamepotezwa na wale wanaowaita marafiki wao wa dhati. Kwa muda huu hatuna marafiki wa dhati. Kwa muda huu hatuna marafiki wa kutusaidia. Wale tuko na wao ni wa kutupoteza, wale tuko nao ni wa kutupoteza. Hivyo mpendwa mtazamaji, kuna Mungu ambaye tunapaswa kumungeukia, ambaye aligeukiwa na Hezekia. Na Biblia inasema ya kwamba alipomueleza mema yote, alipomueleza mfanya, Mungu alimuongezea miaka. Nakupa mtihani mpendwa, enda ukasome hicho kifungu chote, utaona ya kwamba Hezekia aliongezewa miaka 15 na akakaa maisha ya furaha, na akakaa maisha ya furaha kabisa. Hivyo mpendwa mtazamaji, kwa nini wewe ungeukie mtu ambaye ni mtu aliumbwa kama wewe? Kwa nini uende kwa mganga ambaye wewe ni msafi kuliko yeye? Kwa nini wewe uende kwa mtu wa hii dunia aliyeumbwa na huyo Mungu? Kwa nini wewe usiende kwa superpower ambaye ni Mungu aliyekuumba na aliyekupa kuwa mahali ulipo? Kwa nini usiende kwake? Na wewe uko na access ya kuenda kwa huyo Mungu. Hezekia alipoambiwa ya kwamba atakufa, alingeukia ukutani, akaambia Bwana, haya ndiyo mambo niliyokufanyia, Mimi ni mtenda mema, mimi ninakuabudu, mimi ninakujua, hivyo basi usikubali roho yangu iende. Na Mungu akamuongezea miaka. Kwa nini umetafuta njia za kufanikisha maisha yako? Wewe umetafuta mambo ambayo hata hayawezi kukusaidia. Tafuta Mungu ambaye ni finisher of your life. Ni Mungu ambaye atakupa uwezo wa kukabiliana na changamoto zote. Mugeukie yeye. Hata kama maisha ya familia imekuwa ngumu, geukia Bwana. Hata kama maisha ya kijiji imekuwa magumu, geukia Bwana. Hata kama watoto wako wamekuzidi, geukia Bwana. Ni yeye ako na suluhu ya maisha yako. Ni yeye ako na jibu la maisha yako, sababu yeye ni mwaminifu. Kaa karibu na Bwana na Mungu atakuwa karibu nawe. Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, asante ni kwa ajili ya neno lako kupitia kwa mtumishi wako Ezekieli. Hakika Bwana tumepokea. Bariki neno lako, mbariki mtazamaji wa Undugu TV ambaye amesikia sauti yako na amesema ya kwamba hakika katika changamoto zile atakugeukia, katika mawazo yale hakika Mungu atakugeukia. Bariki mtazamaji, Mungu wetu wa mbinguni, ambaye amechukua hatua na kusongea pako na kusema hakika atakuletea mahitaji, maana wewe ndiwe suluhu ya kweli. Mungu wetu wa mbinguni, tubariki na neno lako wacha ikakue katika maisha yetu, na tukaitafakari mchana na usiku, maana ni neno takatifu maishani mwetu. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Mungu huyaona machozi ya mwenye haki. Nikikumbuka vizuri, kuna ujumbe ambao mtumishi wa Mwenyezi Mungu aliweza na kutufundisha juu ya wenye haki kuongezewa siku za kuishi katika uso wa dunia. Na hii leo tumeweza na kuona huyu mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Hezekia, ambaye machozi yake maana yalikuwa ni ya mtu mwenye haki, Mungu aliweza na kuyasikia na akaweza na kumtendea na akaweza na kumuongezea siku za kuishi katika uso wa dunia, maana alikuwa mwenye haki. Mungu huona machozi ya wenye haki. Na mtumishi wa Mwenyezi Mungu hapo akaweza na kutulizia wewe, wakati ambapo umeweza na kupatana na majaribu, wakati ambapo umeweza na kupatana na changamoto, huwa unamwendea nani? Hakuna mwingine ambaye tunaweza kuwa tunamwendea mbali tu ni Mwenyezi Mungu. Na je, wakati ambapo unamwendea huo unamtumainia kwamba ataweza na kutenda? Huu wakati ambapo Hezekia aliweza na kuelezewa na Isaya kwamba Mwenyezi Mungu amesema kwamba aandae nyumba yake, maana ataweza na kufa, ataweza na kuishi. Tunaona ya kwamba Hezekia aliweza na kugeuka tu ukutani. Hakuweza na kujibizana na Isaya, lakini aligeukia tu ukutani, akaweza na kuomba Mwenyezi Mungu na kuendelea na kumuonyesha vile ambavyo amekuwa akitembea mbele zake, vile ambavyo amekuwa akienenda, vile ambavyo amekuwa akifanya kazi yake. Je, umefanyia Mungu kazi kiasi ya kwamba unaweza, wakati ambapo unaingia katika majaribu, unaweza kuenda mbele zake na kukaa ni kama mnajibizana, ni kama mnaulizana maswali. Mungu, mimi nimefanya hiki na kile, mimi ni mtumishi wako, nimesimamia kazi yako, mbona haya yanipate? Kama ni tafuta tu vile ambavyo unaweza kuniondoa hapa, maana ninateseka, maana mimi ninajua ya kwamba nimeweza na kutembea katika njia za haki. Umefikia hiyo kiwango? Ama wewe tu ni kuanza tu kutapatapa wakati ambapo umeingia katika majaribu? Ndio huwa unakumbuka tu Mungu, unakumbuka kuomba. Kumbe watu huomba wakati ambapo umeweza na kupatana na hizo changamoto, wakati ambapo mambo yako sawa, ukumbuki kama kuna Mungu ambaye ameweza na kuyafanya yakawa hivyo, yakawa ni mazuri, yakawa yako sawa. Ukumbuki. Tuombe Mungu kila wakati, tumshukuru kila wakati.
Na hata kama ni majaribu tumeweza na kupatana na, tumshukuru na tuone kwamba haya tutaweza na kuyashinda, maana Mwenyezi Mungu ameona sisi ni washindi. Na maana tunajiamini sisi ni wenye haki, tunaamini kwamba tutaweza na kutoka mahala pale, kama vile ambavyo Hezekia wakati ambapo alikuwa anamaliza vile ambavyo alikuwa anaelezea Mwenyezi Mungu. Isaya ni huyu anamrudia, anamwambia kwamba iko hivi na vile, hautaweza na kufa. Mwenyezi Mungu amesema haya. Wacha tukaamini Mwenyezi Mungu, wacha tukaenende katika njia za haki, ili mambo hata yakienda mrama, Mungu akaweze na kuyaweka sawa. Hata kama shetani alikuwa ametupangia yapi, yakaweza kubadilika tena, maana tumeweza na kuenenda katika njia za haki mbele za Mwenyezi Mungu. Ni maombi yangu ya kwamba tukaweze na kukaa kama vile Hezekia, tukaenende katika njia za haki, ili Mwenyezi Mungu wakati ambapo tunalia akaweze na kuona machozi yetu, na akaweze na kutujibu, na akaweze na kufika kwa wakati ambao unafaa. Ninakutakia Ijumaa njema na Mungu akubariki. Na kwa ndugu zetu ambao mnajiandaa ili mkaweze na kwenda katika nyumba za ibada, pia ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu akawafikie na Mungu akawabariki. Shalom.